Some kwa haraka kiongozi ambao nasoma, alafu nitaanza kutaja mistari michache ambayo inapatikana kwenye somo hilo la Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yesu Kristo kama mzabibu na sisi kama matawi. Soma. Uko mbali.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kama vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amina. Shangilia Yesu kwa makofi tena na vigelegele. Amen. Tarudi baadaye kuelezea. Kuna mistari ya kujifunza kwenye hii sura ya Yohana Mtakatifu sura ya 15. Mstari wa kwanza unaelezea kwamba, au pointi ya kwanza ni mzabibu wa kweli. Mzabibu wa kweli. Kwa wale ambao watakuwa wanaandika, Mungu atangulie na wabariki. Lakini pointi ya pili ni Mungu Baba kama mkulima. Mungu Baba kama mkulima. Sitashangaa tunawaza hivi, Baba naye ni mkulima? Ndiyo, Mungu ni mkulima. Kuna nadharia mbili za Mungu kuwa mkulima, nitakuja kuelezea hapo baadaye. Pointi ya tatu, sisi ni matawi. Sisi ni matawi, yaani mimi na wewe ni matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni matawi, tutakuja kuona kazi ya matawi ni nini. Lakini pointi ya nne, kila tawi linapaswa kuzaa matunda. Biblia inasema kwamba kila tawi linapaswa kuzaa matunda. Hiyo ni pointi ya nne kwenye mstari wa pili naongea hapo. Kila tawi linapaswa kuzaa matunda. Pointi ya tano inasema kung'olewa kwa tawi lisilozaa. Kumbe kuna kung'olewa kwa tawi lisilofanyaje? Lisilozaa. Inazungumzwa kwenye mstari wa pili na wa sita pale. Pointi ya sita ni kusafishwa kwa tawi lizaalo. Kusafishwa kwa tawi lizaalo. Tawi linalozaa Mungu analisafisha. Tawi ambalo linazaa Mungu huwa analisafisha. Hiyo ni pointi ya sita. Pointi ya saba ni kusafishwa kwa neno la Mungu. Kusafishwa kwa neno la Mungu. Pia neno la Mungu huwa linaweza likatusafisha. Unaweza kuja kanisani mchafu au kuna dhambi umezifanya, lakini neno la Mungu linaweza kusafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana historia yako ya mwaka jana sio ya mwaka huu. Ulipokuwa mwezi wa kwanza sio ulivyo mwaka huu, mwezi huu wa tatu. Maana kama umesikia neno la Mungu umeendelea kubadilika na kusafishwa, umeendelea kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu linatusafisha. Soma mstari wa 3 pale anasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa lile neno ambalo ni neno la Mungu ambalo tunasikia linatusafisha. Lakini Biblia pia inazungumza kwamba neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya nane inasema pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Come on. Pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, pasipo Yesu sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Hebu sema AHAVA, AHAVA, pasipo Yesu, pasipo Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote. Hatuwezi kufanya neno lolote. Pasipo Yesu hatuwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo tembea nayo. Iko mstari wa 4 hadi wa 5 pale. Nasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu. Mzabibu ni Yesu mwenyewe. Kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Maana hiyo ni Kiswahili, watu wa Kiswahili hapo wameelewa. Kadhalika msipo, maana kinyume chake, vice versa is what? Is true. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usipokaa ndani ya Yesu huwezi kufanya jambo lolote. Lakini ukikaa ndani ya Yesu utafanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia pointi ya tisa?
Ni siri ya kujibiwa maombi. Siri ya kujibiwa maombi ni kukaa ndani ya Yesu. Hizi ni hekima ambazo zinatokana na mstari na sura hii ya 15. Siri ya kujibiwa maombi ni kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Hiyo inazungumziwa kwenye mstari wa 7. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Aha, kumbe ili tuweze kujibiwa maombi yetu tunaomba kila siku asubuhi tunaomba, na leo form 4 tuko kwenye maombi. Kumbe msingi wa kujibiwa maombi yetu lazima tukae ndani ya nani? Ndani ya Yesu, na Yesu akae ndani yetu. Hiyo mechanism lazima iwe fulfilled. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu aweze kutenda juu yetu lazima hiyo mechanism iwe fulfilled. Maana sisi tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu. Baada ya hapo anasema ombeni jambo lolote. Anasema hiyo atafanyaje? Atalifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 10 nasema kuzaa sana kunamtukuza Baba. Kuzaa sana kunamtukuza Baba. Kumbe mtu anayezaa sana, mtu ambaye anazaa sana, iwe ni kiroho, iwe ni kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiroho wanazungumza ni wale watu ambao wanahubiri Injili, watu wanafanyaje? Wanaokoka. Unatoka hapa nyumbani na mimi shuleni, unaenda mtaani, unakutana na rafiki zako, unahubiri habari za Mungu, wanazipenda, wanabadilika, wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwimbaji, unaenda Togo, unaenda China, unaenda Kongo, unaenda Burundi, unaimba nyimbo, watu wanasikiliza, wanabarikiwa, wanaokoka. Maana wewe unamzalia Yesu nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuzaa sana kunamtukuza Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anapenda watu ambao wanazaa nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kimwili ni kama hapa shuleni. Tumie mfano ambao ni dhahiri kwa mazingira yetu. Wewe ni mwanafunzi, Mungu ametubariki sana. Wangapi wanaamini Mungu ametubariki? Kama naamini umebarikiwa, nyosha mkono. Kama unaona kuna baraka za Mungu, useme kwa hili Mungu kweli umenibariki. Kwa afya hiyo ambayo umenipatia tokea Januari sijapata shida. Naona watu wanaattend kwa daktari. Simaanishi kwamba baraka ni uzima tu. Kuna vitu vingi sana. Nyosha mkono namna hii. Lakini uwezo ulionao kwenye masomo baadhi. Kuna mwingine masomo 9, mwingine 10, mwingine 8, mwingine 7, mwingine angalau kuna somo moja alionea. Likija nalipasua 90, 95. Hebu mshangilie kwa makofi na vigelegele. Sasa kwa baraka hizo ambazo Mungu amekubariki, Mungu anategemea kwamba uweze kumzalia nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawasaidia wengine kuweza kufanikiwa. Unawaza wengine au unajiangalia wewe? Nimekuwa naangalia maombi ya watu wanaokuwa kwenye maombi. Kuna ombi ambalo huwa halikosi. Mnahisi ni ombi gani? Kuna maombi kama mawili. Ukiangalia kwenye maombi mahitaji, kuna maombi ambayo huwa hayakosi. Ni nini? Ustawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani kufanyaje? Kustawi. Lakini mtu ambaye ni mwana maombi, yule ambaye tunaita prayer warrior, mwana maombi halisi ni yule ambaye kabla hajataja mahitaji yake anaanza kuangalia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe nikupe hii technique. Ukiingia kwenye maombi ya darasa, ukianza kuomba kwa ajili ya ustawi, uweza ni afya au ni masomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Weza ni afya au nini? Masomo. Hebu angalia, funika macho halafu angalia. Angalia darasani kwako, ni watu gani ambao wana uwezo wa chini? Watu gani ambao hawawezi kufanikiwa kwenye masomo yao? Watu gani ambao wanafeli kwenye masomo yao? Watu gani ambao wako hali ya chini kabisa? Halafu wapeleke mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mbele za Mungu, anza kuwataja. Mungu, angalie mtumishi wa Mungu Samuel, mwangalie Michael Mbonyi, somo la physics lamsumbua, mwangalie Aisha, mwangalie Ryan, mwangalie Rachel, mwangalie Anna, uwezo wake kwenye somo fulani unakuwa sio mzuri, msaidie, mwinue. Hivi ukifanya hivyo mbele za Mungu, unahisi Mungu anakuangalia namna gani? Mungu anakuonaje? Eti Mungu anakuonaje? Hivi unaweza kuwaza Mungu anakuonaje? Yaani wewe una mahitaji sawa, lakini unapoenda mbele za Mungu unaangalia wengine kwanza. Unatamani wengine Mungu awainue, unatamani wengine Mungu awafanikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa, unaomba afya. Angalia darasa lako, kuna watu ambao wanasumbuka. Kuna mwenzako tokea Januari, si wapo? Tokea Januari hajapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajakaa vizuri darasani. Yeye ni kutumia dawa zinaisha na giza zingine zinaisha na giza zingine, lakini wewe una uzima, lakini kufunga hutaki. Na hata ukifunga kwenye maombi hauombi, unakaa tu, hausemi chochote, upo tu umesimama. Mungu anataka umzalie matunda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka uzima ulionao, kile kibali ulichonacho, na wengine wanufaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani kwamba uwezo ulionao, kile kibali ulichonacho, afya ulionayo, watu wengine wanufaike nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama robo ya darasa wanaumwa, anatamani hao wengine robo ngapi? Robo tatu. Tuashumu kabla huu mstari labda ni form 1. Huu mstari wote wanaumwa, huu mstari wote wanaumwa, si ndio? Hawawezi kufunga. Hapa niko naangalia pia na wale ambao wanalala na kuwa nawaona vizuri. Kwa hiyo huu mstari wote wakiwa wanaumwa, maana tunategemea hao wote wako ni nini? Ni wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanapokuwa kwenye maombi, hawa ambao ni wazima wanapata nafasi ya kumwambia Mungu, Mungu angalia kwenye darasa letu kuna watu ambao wanaumia, kuna watu wana shida, kuna watu wanapitia magumu, kuna watu wanapitia changamoto hawawezi. Kwa kufanya hivyo umemzalia Mungu nini? Matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usikawaza labda mazingira yangu ya shuleni, kwa kuwa niko shuleni mazingira yamenibana sana, siwezi kuzaa matunda. Hebu tengeneza mazingira ili Mungu ataka kubariki aone. Unawasaidia wenzako darasani, unawasomea maswali magumu. Wenzako wanakuambia usiku wa kwenda kulala wanaweka appointment. Wangapi wanajua appointment? Wangapi wanajua appointment? Na watu wajua appointment. Unajua kuweka booking? Wangapi wanajua booking kwenye kusoma? Wangapi wanajua booking? Nyinyi mnasomea wapi? Hamna mwenye concept ya booking kwenye kusoma ya kusaidiana. Okay, ngoja nikufafanulie. Mfano mimi nina shida kwenye somo la physics, si ndio? Alafu najua darasani kuna mtu ambaye huwa ana uwezo sana kwenye physics. Tunaelewana? Ratiba za mchana zimefanyaje? Zimebanana. Zimebanana, si ndio? Kwa hiyo najua kwamba kuna mtu ana uwezo wa kufanyaje wa kunisaidia. Kila nikimtaka kumfuata mwalimu anaingia wapi? Darasani. Kila nikitaka kumwambia shida zangu, mwalimu anaingia darasani. Naenda namfuata. Oi, vipi? Physics uko vizuri?